Umeona, hawezi kufananisha na klabu nyingine. Kwa hiyo national hapa nyumbani tuna mkanda tatu, kule tunaenda kushikilia bomba, atatuleza nini? Sisi ndo Simba. Tunaenda kufanya vitu vya ajabu, tunaenda kufanya utofauti wote ambao na klabu zote zinaenda kuona utofauti, kuna huku na huku na huku na huku. Kwa hiyo tunaenda kuonyesha yale magepu ya utofauti kwamba Simba ni klabu gani na Simba ikiwa klabu bingwa inakuwaje. Unajua kuna Simba mbili. Simba ya klabu bingwa, kuna Simba nne.
Simba ziko nne.
Simba ya FA, Simba ya mashabiki, afu kuna Simba ya klabu bingwa na Simba ya ligi kuu.
Ya mashabiki.
Kwa hiyo tunaenda kuonyesha ule utofauti kabisa, hizi Simba zikoje. Umeona? Kwa hiyo huku ligi kuu tunawalegezea legezea hapa. Sasa hivi tumebakisha mechi ngapi? 14 I think. Kitu kama 14, 13. Kwa hiyo tunaenda kufuta zile 13, tukifika hapa kwenye 5 au kwenye 6 huko tunakusanya pointi zetu.
Wao si waoga, wanamuogopa Mamelodi. Jana wameweka kina Gift, kina nani?
Ila Mamelodi hatari, wameingia cha shikike.
Wao wanaogopa tu. Kwani
Oya, hao wameingia pabaya.
Kwa Mamelodi. Lakini sema nyinyi kwenye dirisha dogo mbona kama wachezaji wale ambao mlitamba sana kufunga sana, mbona kama hatuwaoni?
sisi kama wana Simba, yani tukisema tuanze kumlaumu mchezaji si nini au kiongozi, tutakuwa tunakosea. Yote tisa. Unajua unaweza ukabeti usile, muhindi kala. Kwa tulibeti hatujala. Kwa hiyo cha msingi hata tuishi kwenye kubeti, ipo siku tutakula.
Sema hata hivyo, unajua sometimes tunazungumza tu, lakini mpira ni kazi ngumu sana. Ukimwona mchezaji kakosea uwanjani, tujaribu sasa hivi kuwapa moyo wachezaji wanaokosea, kwa sababu inawezekana ile nafasi anayocheza sio yake au mpira hujamkubali. Unajua kuna mpira wa Tanzania na mpira wa sehemu nyingine.
Yes.
Mpira wa Tanzania, ligi ya Tanzania imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo unaweza kumuona mchezaji huko alipotoka anacheza vizuri, lakini ikaja ligi ya Tanzania ikafanyaje? Ikamshinda. Ile inakuwa ni chaguo, tuna upepo ambao utakuwa umemkalia sawa. Kama kuna mchezaji wa upande wa pili aliwaka, lakini sasa hivi yuko wapi? Kishapotea, umeona? Anajulikana anavaga namba 7 mgongoni.
Lakini wenzenu wana consistency nzuri kwa sababu ukiangalia
Sasa wao si wananunua kaka, sisi tushaacha kununua she wangu mavala. Kununua tushaacha.
Alichokizungumza huyu nimemuelewa kitu kimoja. Usajili wao walivyofanya dirisha kubwa, walibahatisha kupata wachezaji ambao wana experience na wanajituma, umeona? Lakini walivyokuja dirisha dogo hapa wakayumba, hamna mtu aliyomchukua yoyote. Lakini sisi tumekuja kutengeneza kikosi dirisha dogo. Tunatafuta wachezaji wazuri ambao tumeona moja kwa moja wote wanaanza kwa kikosi cha kwanza, mwingine asubiri sabu, lakini tunawaona wanaonyesha kidogo. Umeona, ukija kumzungumzia kama Baba Kasal tulisema anaweza kaa tufai, lakini huyo hapo sasa hivi tachi zake nzuri, unamuona pasi zake hazipotei na muda wote anakaba. Ukija ukimzungumzia labda Saleh Karabaka, unamuona ni huyo mchezaji mzuri pia na yeye. Ana mbio, anajua kuchenga na analitamani goli. Ukija kumzungumzia Chasambi, ndio hivyo tunamuita Messi wa Bongo sasa hivi. Hakuna Messi kama Chasambi. Ndio anakimbia na mpira, anajua hata tachi zake, hata anavyo receive mpira unasema yes, huyu tumesajili. Ukija kumzungumzia Freddy, ndo kidogo tunaona anayumba yumba, lakini pia tunamuona naye kwenye kikosi cha kwanza anaanza, na kocha ana akili sana, anamwanzisha hivyo kwa sababu na yeye aje kuingia kwenye mfumo mapema. Kwa hiyo hivyo mdogo mdogo tunaona wachezaji wetu wanaenda kurecover, wanaenda kukaa katika sehemu nzuri, wanaenda kuizoea ligi ya Bongo. Tutabadilika, na ndio maana tunaambia tuache wakae pale muda mrefu kileleni, dakika za mwishoni ndio leo unapeleka tonge mdomoni, mtu analichukua. Kwa hiyo tunaenda kuchukua tonge mdomoni. Sasa sisi safari hii tuweke historia, tuchukue ligi kuu, tunachukua na klabu bingwa. Basi tunamaliza.
Sawa, cha mwisho sasa, kuelekea kwenye mechi yenu ya klabu bingwa barani Afrika, ndio mechi ambayo inafuata. Unaambiaje mashabiki?
Mimi cha kuambia mashabiki, labda niseme mashabiki wote wa Simba tuwe na moyo, tuje uwanjani, tujitume, tujue kwamba hii ndo Simba. Umeona, usije ukaona labda Simba inalegalega ukasema mimi siendi uwanjani, siongezei mapato ya Simba. Yaani mke wao hata kama mbaya mpende tu. Umeona, huwezi kumwacha mke kwa kosa dogo. Kwa hiyo vitu kama hivi mashabiki tusiwe na moyo mdogo, tuje kila siku uwanjani, tuitetee timu yetu, tushabikie timu yetu, tuipe support. Timu ni mashabiki na mashabiki ndo sisi, timu ni wanachama, wanachama ndo sisi. Kwa hiyo tujitoe mashabiki wako nyumbani wasiokuja kusupport timu uwanjani, waje kwa pamoja. Au unasemaje ndugu yangu?
Ya, kwa kweli kitu cha kwanza sisi kama mashabiki, na ndio maana yani imefika hatua Simba wenyewe anatukosea bwana. Watoe jezi za kuelekea kila robo finali.
Watoe jezi.
Maana tumeona jezi za Simba yani hazipo sasa hivi. Umeona tumeamua kuja na fashion mpya. 90% wengi hawaelewi, ila hizi ni OG. Tunaomba Sunderland aongeze material kuelekea robo finali siku ya Ijumaa baada ya swala 5 kukamilika. Tutaenda tukanunue jezi za special kwa ajili ya robo finali dhidi ya National Ahly. Aandike vile vile, unajua sisi watu wa robo, vile vile kama alivyoandika kwenye Super League, vile vile ndio tutanunua na tutavaa. Inshallah Sunderland atatukabidhi jezi zetu kuelekea robo finali.
Shukrani sana.
Asante.